Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana. Mioyo yetu imejaa shukurani nyingi kwa jinsi ambavyo umetupa neema leo, ikiwa ni siku ya pili ya kujinyenyekeza kwetu mbele zako na kujisikizisha sauti yako e Bwana. Mungu, tunakushukuru kwa safari hii na kwa umbali huu ambao umetuleta. Tuko tayari tena kusikia kutoka kwako e Bwana. Neno lako ni kweli, Mungu wetu. Tunakuomba basi kupitia neno lako tukapate faraja, tukapokee maonyo, tukapokee maelekezo, makaripio e Bwana mabwana, ili watoto wako mfalme tuwe katika ukamilifu ule ulioukusudia. Asante Roho Mtakatifu, ninatambua uwepo wako na ninajitiisha chini ya uongozi na mamlaka yako wewe mwenyewe. In Jesus name I pray believing. Amen.
Amen.
Nikukaribishe tena katika siku yetu ya pili ya kusikia kwetu neno la Bwana katika siku hizi tano ambazo Mungu ametupa, na semina yetu ina kichwa chenye maneno yanayosema maisha ya kiroho yanavyohitaji sana nyayo za Kristo. Maisha ya kiroho yanavyohitaji sana nyayo za Kristo. Na mistari ambayo kifungu cha maneno ambacho tumekuwa tukienda nacho kinatoka kwenye ile Petro wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 19 mpaka wa 23. Lakini mstari wetu kabisa wa kusimama nao ni ule wa 21. Biblia inasema namna hii: maana huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wale ambao hawakuwa na sisi siku ya jana, somo hili tayari liko kwenye YouTube channel. Unaweza ukafuatilia kule ukiandika tu Peter Undole, basi utakuta somo hilo kwa habari ya nyayo za Kristo liko huko. Kwa hiyo tunachanja mbuga, tunaendelea leo na sehemu ya pili. Sasa kwa mujibu wa kichwa cha somo letu kinavyosema, maisha ya kiroho yanavyohitaji sana nyayo za Kristo. Sasa tunapozungumzia kuhusu maisha, ni vema tukatambua kwamba maisha yana sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ni maisha ya kimwili au maisha kwa jinsi ya mwili, maisha ya mwilini. Lakini sehemu ya pili, maisha ya kiroho, maisha kwa jinsi ya roho. Na ukiangalia kwenye Wakolosai sura ile ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9 pale anasema, kama mlivyofundishwa na Epafra mjoli wetu, mpenzi aliye mhudumu mwaminifu wa Kristo kwa ajili yenu, naye alitueleza upendo wenu katika Roho. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, Na ufahamu wa rohoni. Sasa kama kuna ufahamu wa rohoni, maana yake kuna ufahamu pia wa mwilini. Kuna ufahamu mwilini. Kwa hiyo kuna maisha katika ulimwengu wa roho, lakini kuna maisha katika ulimwengu wa mwili. Hayo mambo lazima tufahamu. Sasa katika maisha ya kimwili, mtoto anapozaliwa huwa anajifunza au anatazama nyayo za wazazi wake. Anatazama nyayo za wazazi wake kwa jinsi ya mwili. Tabia anazozikuta katika familia na mambo kadha wa kadha wanayoyafanya kwenye familia, mwelekeo huo wa familia, mtoto anachukua hapo, anachukua hapo. Aidha umemwambia au hujamwambia, lakini anachukua hapo. Na mfano mzuri naweza nikajitolea mimi mwenyewe. Mimi ni wakati nakuwa huwa nawaambia watu sana, na nilisema hili hata wakati naoa kwamba sikuwahi kumuona baba yangu akimpiga mama yangu. Na baba hakuwahi kuniambia kwamba utakapooa usije ukapiga mke wako, hakuwahi kuniambia. Lakini ule mwenendo wake ule zilikuwa ni nyayo kwa ajili yangu mimi kufuata. Kwa hiyo nilipokuwa na mimi nikatamani, nikasema sitakaa nije nipige mke wangu kwa sababu sikumuona baba yangu akipiga mama yangu. Kwa hiyo nilifuata, au mpaka sasa ninazifuata nyayo za mzee wangu. Niliziona wapi? Niliziona kwenye familia kwa jinsi ya mwili. Glory be to God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiangalia kwenye familia, mtoto wa kwanza, first in line. Yeye huwa ndiyo anaacha nyayo za wenzake kufuata. Akipata mimba kabla hajaingia kwenye ndoa, tazama wengine watakaofuata. Akiishia darasa la 7 hataki kwenda sekondari, tazama anatengeneza nyayo, tazama hao wa nyuma. Sasa sio lazima wote wa nyuma wafuate nyayo zake, lakini yeye ndio ana set, ndio anaweka nyayo. Ndio maana jana tuliangalia, nasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kukamilisha imani yetu. The first in line, ndio wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunapigania sana watoto wa kwanza, watoto wa kwanza, watoto wa kwanza wawe mfano bora kwa kila kitu, kwa kila kitu, ili wanaokuja nyuma yao waweze kufuata hizo nyayo, waweze kufuata hizo nyayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiangalia, muangalie mama Msamaria. Mama Msamaria wakati nakutana na Yesu, Yohana sura ya 4, mama Msamaria anamwambia Yesu, baba zetu waliabudu katika mlima. Baba zetu. Nyinyi mnatuambia sijui tukaabudu Yerusalemu sijui wapi. Baba zetu. Kwa nini ana mention baba zao? Kwa sababu baba zao ndio wameacha alama, ndio wameacha nyayo za wao kufuata. Mfumo wa ibada yao na dini yao umetoka kwa baba zao. Kwa hiyo hakuna namna utaniondoa Yesu kwenye nyayo za baba zangu kwenye mfumo wa kuabudu. Hakuna namna. Ndicho alichokuwa anamwambia. Lakini Yesu alikuwa amekuja kufuta nyayo hizo za baba zao kwenye masuala ya ibada ili kutengeneza nyayo zake yeye Yesu. Kwa hiyo wazifuate nyayo zake. Anafuta nyayo za baba zake, anatengeneza nyayo zake katika swala la kuabudu. Ndio maana mpaka leo unaweza ukaona watu wanasema hivyo, hii ni dini ya babangu, ni dini ya babangu, siwezi kuiacha. Kwa nini? Ni nyayo. Hata kama hiyo dini haimsaidii kitu, tangu ameanza kukua hajawahi kuacha dhambi, maisha ni yale yale tu ya hovyo, amebatizwa, amekula sakramenti hivyo, lakini anasema dini ya baba yangu, ya baba. Kwa nini anashikilia namna hiyo? Nyayo. Nyayo. Na Yesu kuja kwake alikuja kufuta nyayo hizo atengeneze za kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa ndio maana nakwambia tu hapa katika kwa jinsi ya mwili, tunachukua hizo nyayo wapi? Wazazi ndio wanatengeneza nyayo, wanatengeneza mahali pa kufuata. Kwenye ukoo hali kadhalika, unakuta wazee walishatengeneza nyayo. Kama ni swala la ulevi, ilishatengenezwa huo mfumo. Kwa hiyo vizazi vyote vinavyokuja wanatumia usemi, wanasemaje? Tunadumisha mila bwana. Hakuna namna atakavyoacha kufuata maisha ya ulevi, hakuna namna, hakuna namna, lazima afuate, kwa sababu anasema baba zetu, babu zetu walituwekea nyayo, tumejifunza kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika maisha ya rohoni tulikosa nyayo za kufuata. Tulikosa nyayo za kufuata. Kwani kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa akiwa kipofu rohoni na anazaliwa akiwa anaona mwilini. Kila mwanadamu anazaliwa akiwa anaona mwilini, lakini rohoni anazaliwa kipofu. Kwa hiyo tunaweza kufuata nyayo kwa jinsi ya mwili, lakini rohoni kwa sababu ni vipofu, hatuna namna ya kufuata nyayo. Hakuna nyayo tunazoziona, hakuna, kwa sababu tuko vipofu. Kwa hiyo yuko kipofu katika ulimwengu wa roho, hana namna anavyoweza kukanyaga na kuoperate kwenye ulimwengu wa roho, na ameangukia kwenye ulimwengu ambao umepotea. Hakuna mtu ambaye anaweza kumdirect kwenye mambo ya kiroho, kwa sababu ulimwengu wenyewe ni ulimwengu uliopotea. Ni ulimwengu uliopotea. Ndio maana utaona mtu amesoma, ni msomi, ni mataifa yaliyoendelea, lakini bado yanalazimisha watu kufanya mambo ya ushoga. Unashindwa kuelewa ni taifa gani lililoendelea linaloweza kulazimisha culture ya ushoga ulimwengu mzima. Kuendelea kwenu ndio nini sasa? Kuelimika kwenu ndio kupi sasa? Ni kwa sababu tuko au wako katika ulimwengu uliopotea na rohoni wana upofu, wana upofu. Kwa hiyo wanafuata nyayo za yule Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii. Ndio maana hawasikii vibaya kusisitiza mambo ya ushoga. Hawasikii vibaya kwenda kinyume na mambo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wanafuata nyayo za yule Mungu aliye katika dunia hii, Mungu wa dunia hii. Sasa kila mtu kama nilivyosema anazaliwa akiwa amepotea kwa jinsi ya rohoni, na anakuja katika ulimwengu ambao na wenyewe umepotea, uko gizani. Sasa ndio maana Kristo alipokuja katika ulimwengu wa giza, amekuja kwa ajili ya kutupa kuona kwa jinsi ya rohoni. Kwanza anatupa kuona kwa jinsi ya rohoni, lakini pili, amekuja kutuonyesha sasa nyayo zake kwa jinsi ya rohoni, kwa sababu hakukuwepo wala hayupo mtu ambaye angeweza kutusetia nyayo kwa jinsi ya rohoni, hakuwepo. Kwa hiyo lengo la Kristo kuja kwenye ulimwengu wa giza, kwanza ni kutupa uwezo wa kuona rohoni, lakini pili ni kutuonyesha nyayo kwa jinsi ya rohoni za kufuata, ili sisi tuweze kuzifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kuwa Kristo ametuachia kielelezo tufuate nyayo zake. Kwa maneno mengine, nyayo za Kristo zinasimama kama kielelezo au alama ya kufuata, kama kielelezo ambacho sisi tunatakiwa kukifuata kwa ajili ya usalama na ustawi wa maisha yetu ya kiroho. Nje ya hapo hatuko salama, hatuko salama. Lakini sasa Sio kitu rahisi kufuata nyayo za Kristo, sio kitu rahisi. Mpaka kwanza umezaliwa na Kristo. Labda nikupe mfano rahisi. Watoto wako Nancy hawawezi wakafuata nyayo zangu hata siku moja. Au watoto wangu mimi hawawezi kufuata nyayo zako, kwa sababu watoto wangu mimi hawana mbegu hiyo. Yani watafuata mbegu yangu mimi. Ndio maana huwezi kuona mtoto wa familia nyingine akaenda kufuata nyayo za baba mwingine. Haiwezekani. Haiwezekani. Kama mimi nilivyokuambia, nilifuata au ninafuata nyayo za baba yangu, ndiye ninayemuona, ndiye ninayemuona. Namsikiaga wakati mwingine mke wangu anasema, akiongelea kwa habari ya mtoto wangu wa kiume, anasema yaani huyu mtoto amechukua tabia zako tupu. Kachukua tabia zako tupu. Kwa nini? Kwa sababu ni mbegu yangu ile. Yaani kuna vitu vimepita ndani kwa ndani, vimepita ndani kwa ndani. Yaani hutumii nguvu kubwa, vimepita ndani kwa ndani. Kwa hiyo amechukua ndani kwa ndani, lakini ataendelea kuchukua ninapomkalisha kikao kila wakati na kumwambia mwanangu hiki sitaki, mwanangu hiki sitaki. Maana yake ninaweka nyayo. Anajua baba alisema hiki hataki, baba alisema anataka hiki. Ndio nina seti nyayo. Nimeseti kwanza ndani kwa sababu ya mbegu, lakini nje nina seti kwa maneno. Kila wakati namwambia hiki mwanangu, hiki kwenye maisha hapana, hiki nenda nacho, hiki hapana, hiki nenda nacho, hiki. Kwa hiyo na seti nyayo. Hata nikija kuondoka kwenye ulimwengu huu atasema baba aliniambia hii ndiyo njia. Glory be to God. Anaweza akaenda kushoto, anaweza akaenda kulia, lakini Mungu atamrudisha. Tunamwambia nyayo za baba yako. Nyayo za baba yako. Ndio maana Daudi alikuwa anamwambia mtoto wake, anamwambia nawe Suleimani mwanangu, usimuache Mungu wa baba yako, mche na kumtumikia Mungu wa baba yako. Daudi alipokufa, lazima Suleimani alikuwa anakumbuka kufuata nyayo za baba, kwamba baba alisema nifuate nyayo zake. Kuna Mungu alikuwa anamcha huyo Mungu, nifuate nyayo za baba kwa kumcha huyo Mungu. Glory be to God. Ndio maana Mungu alipokuwa kwenye taifa la Israeli, yani ilikuwa ni jukumu la wazazi kutrain watoto wakiwa wadogo. Shule ya kwanza haikuanza mtaani, ilianza nyumbani. Anasema mambo haya, sheria hizi wafundisheni watoto wenu wayashike. Kwa hiyo watoto wa Kiyahudi kutoka wakiwa wadogo namna hii wanafundishwa Torati, wanafundishwa. Kwa nini? Wanatengenezewa nyayo za kufuata. Ndio maana anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa nini? Kwa sababu umetengeneza nyayo, umetengeneza nyayo. Lakini wazazi wa siku hizi hatuwajibiki katika kutengeneza nyayo, hatuwajibiki. Hatuna time ya kukaa na watoto, hatuna time ya kuwaeleza kipi hatutaki, kipi tunataka, kipi ni kibaya kwenye ulimwengu, kipi ni kizuri. Hatuna huo wakati wa kuwatengenezea nyayo. Na mimi nakwambia nyayo ni kitu muhimu sana, kwamba hata ukifa lakini unajua umeacha nyayo. Yesu leo hatunaye, lakini ametuachia nyayo. Hakuna namna tunaweza kupotea, mimi nakwambia hakuna. Ukipotea umetaka mwenyewe, lakini ziko nyayo, ziko nyayo. Glory be to God. Ndio maana hayupo mtu anayeweza kukupoteza. Akikupeleka kushoto unamwambia mbona sioni nyayo za Kristo kushoto? Akikupeleka kulia unamwambia mbona sioni nyayo za Kristo kulia? Ninachohitaji kuona nyayo. Mimi nafuata nyayo kwa sababu nyayo zitanipeleka alipo Kristo. Glory to God. Alipo yeye na sisi tuwepo. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Kwa hiyo anasema kwenye ile Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema wale wote waliompokea, alikuja kwake, wale walio wake walimkataa, lakini wale waliompokea Wapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Those who received him, he gave him power to become, anasema to become sons. Ndio na kufafanulia, nimekuambia statement hiyo kwamba ni ngumu sana kuzifuata nyayo za Kristo kama hujazaliwa na Kristo. Hiyo ndio pointi yangu naifafanua. Nimekuambia mtoto wa familia A hawezi kwenda kufuata nyayo za baba kwenye familia B. Haiwezekani. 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 Kwa hiyo ili uzifuate nyayo za Kristo, yani ni lazima uzaliwe na Kristo. Lazima uzaliwe na Kristo. Kuwe na mbegu ya Kristo kule ndani itakayokuhimiza kutafuta tafuta nyayo za Kristo. Vinginevyo ni ngumu sana. Vinginevyo ni ngumu sana. Ndio maana anasema labda nikusomee pale kwenye Petro wa kwanza, kwenye Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na wa 16, anasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mimi nani? Baba yetu. Tutakuwa watakatifu kwa sababu yeye Baba ni mtakatifu. Kinachotufanya tuwe watakatifu nini? Ni mbegu. Tumezaliwa kwa mbegu yake. Kwa hiyo hakuna namna ambavyo tunaweza kuacha kufuata nyayo zake kwa sababu ya mbegu ya Mungu iliyotuzaa. Ukiangalia kwenye Yohana Injili sura ile ya 8 mstari ule wa 42, 44 na ule wa 47. Yohana sura ile ya 8 mstari ule wa 42 anasema, Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma. Kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi. Angalia mstari wa 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo uongo. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu, nyayo zake ndizo mnazozifuata. Kwa nini? Kuna mbegu ya Ibilisi ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye waraka wa kwanza wa Yohana anasema kule, anasema kwamba tumezaliwa sisi kwa mbegu ya Mungu isiyoharibika. Mbegu ya Mungu isiyoharibika ambayo ni neno lake. Kwa hiyo hiyo itakupa urahisi wa kufuatilia hatua au nyayo za Kristo. Huwezi ukafuata nyayo za Kristo kama hujazaliwa na Kristo. Haiwezekani. Haiwezekani. Ndio maana Yesu anawaambia kwamba ninyi mngekuwa wa Mungu ninyi, yaani mngenisikia tu, mngefuata nyayo zangu, lakini hamuwezi kunisikia na kunifuata kwa sababu ninyi hamjazaliwa na Mungu. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, ndio maana mnafuata nyayo zake. Maana yake mkitaka kufuata nyayo zangu lazima mzaliwe. Mzaliwe na Mungu kwa neno lake. Ndio maana unaweza ukakaa kwenye dini miaka chungu mzima, miaka nenda rudi, lakini bado usiweze kumpendeza Kristo, bado usiweze kufanya mapenzi ya Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hauzaliwi na Mungu kwa kuingia kwenye dini. Unazaliwa na Mungu kwa kulikubali neno lake na kupokea msamaha na kupokea toba iletayo ondoleo la dhambi inayoweza kugeuza maisha yako namna hii. Unaelewa kwamba wewe ni mwenye dhambi na Kristo alikuja akafa kwa ajili yako. Imani ambayo inakugeuza maisha, Ambayo haikugeuzi maisha, hiyo ni dalili kwamba wewe hujazaliwa mara ya pili, hujazaliwa kwa mbegu ya neno la Mungu. Ndiyo maana Nikodemu alikuwa ni mwalimu wa Torati, lakini alikuwa hajazaliwa mara ya pili. Alikuwa anafundisha Biblia namna hii kanisani, lakini alikuwa hajui mambo ya wokovu. Kwa nini? Alikuwa hajazaliwa mara ya pili. Yesu anamwambia mtu hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu isipokuwa amezaliwa mara ya pili. Nikodemu anashangaa, anasema inawezekanaje mtu mzima kurudi tena tumboni mwa mama yake? Haelewi, haelewi, haelewi. Sasa unafikiri kwa Nikodemu huyu ilikuwa rahisi kufuata nyayo za Kristo? Sio rahisi, kwa sababu hakuna uzao wa Mungu ndani yake. Haupo, haupo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unapozaliwa na Mungu, Mungu anaachilia mbegu yake ndani yake. Ndio maana kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 mpaka wa 14 kule anasema sisi hatujapewa roho ya dunia. Tumepewa roho wa Mungu ili tupate kuyajua yale tuliyokirimiwa na Mungu kwenye ndoa zetu, ili tupate kuyajua yale tuliyokirimiwa na Mungu kwenye maisha yetu. Maana yake hujampata huyo roho wa Mungu, hakuna namna unavyoweza kuyajua uliokirimiwa na Bwana. Kwa sababu hiyo huwezi ukazijua hizo nyayo za Kristo. Haiwezekani, haiwezekani. Ndio maana unapomkubali Kristo ukazaliwa mara ya pili, anakupa roho wake ambaye atakusaidia kufuata nyayo zake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa basi, nyayo maana yake nini? Nyayo maana yake nini? Nyayo kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu anasema ni mwenendo, ni mwenendo, ni mwenendo wa mtu. Na mwenendo kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu, mwenendo ni matendo ya mtu yanayojirudia rudia. Nyayo maana yake kwa mujibu wa kamusi ni mwenendo. Na mwenendo kwa mujibu wa kamusi ni matendo ya mtu yanayojirudia rudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Matendo ya mtu yanayojirudia rudia. Kwa sababu hiyo matendo ya mtu yanayojirudia rudia huwa yanaacha alama. Kwa hiyo nyayo unaweza ukasema ni mwenendo, nyayo unaweza ukasema ni alama. Nyayo inahusika na miguu. Unajua unapotembea miguu unaacha nyayo, unaacha alama, unaacha alama. Sasa angalia pamoja na mimi kitabu cha Petro wa kwanza, nikuunganishie kitu hapo. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka ule wa 19. Shikilia hilo neno mwenendo. Anasema hivi, nanyi mfahamu. Kwa nini mfahamu? Kwa sababu walikuwa hawafahamu. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo. Cheki hiyo, mwenendo wenu usiofaa mlioupokea. Biblia nyingine inasema mliourithi, mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Sijui kama umeyasikiza vizuri haya maneno. Kuna mwenendo mbaya tuliorithi kutoka kwa baba zetu, tulioupokea kutoka kwa baba zetu. Huo mwenendo huo umetuachia alama. Manake tumewekewa nyayo kutoka kwa baba zetu. Nyayo gani? Nyayo za tabia mbovu. Sasa kama nyayo ni mwenendo na kama nyayo ni alama, na tumeachiwa na baba zetu, tumeachiwa na baba zetu, maana yake ziko nyayo au alama za magonjwa ambazo tumeachiwa.
Manake tumerithishwa. Nasema huu ugonjwa huu ni kama wa baba yake. Huu ugonjwa huu amechukua ni kama wa mama yake. Kwa nini? Ni nyayo umeachiwa, kwa hiyo unafuata. Ni alama. Baba atajulikanaje? Mama atakumbukwa vipi? Atakumbukwa kwa maradhi aliyokuachia. Atakumbukwa kwa maradhi aliyokuachia. Nilimuona dada fulani, alikuwa inasadikika, alikuwa amelogwa. Mama yake alilogwa. Nilibahatika kumuona mama yake. Na mama, na nilibahatika kumuombea. Yule mama akaja akafa. Waliomloga mama yake walikuwa wametengeneza nyayo. Walikuwa wametengeneza nyayo ya ugonjwa. Ugonjwa ule ule vile vile alivyougua mama yake, mtoto huyu wa kike akaja akaugua vile vile. Na nilibahatika kumuona vile vile. Kwa hiyo walikuwa wameset nyayo kwamba alichopitia mama na mtoto wake wa kike aje akipitie kile kile. Kwa hiyo alivyougua mama aliugua vile vile. Nikawa napata picha mama yule alivyokuwa amekonda, huyu binti alikuwa amekonda vile vile, na huyu binti alikuwa anachungulia kaburi namna hii. Ugonjwa uliomuondoa mama yake ndio ulikuwa ugonjwa ule ule uje umuondoe na yeye. Umri ule ambao mama yake hakuvuka pale ndio walikuwa wamemwekea vile vile kwamba huyu hatavuka hapa. Walikuwa wameseti nyayo, lakini kilichomuokoa yule msichana ni maombi. Maombi. Ndio maana anasema hapa, anasema nanyi mfahamu, nanyi mfahamu. Maanake usipofahamu hizi nyayo utaendelea kuzikanyaga, hizi alama zitaendelea kuonekana kwenye maisha yako. Anasema nanyi mfahamu, mlikombolewa, mlikombolewa kutoka kwenye hizo nyayo, sio kwa vitu viharibikavyo. Mlikombolewa kwa damu ya thamani, ya thamani. Sasa kufahamu ni jambo la msingi sana. Sabuni imebeba vitu ambavyo ukijipakaza namna hii inaondoa uchafu. Lakini sabuni ikikaa tu pale bila kujipakaza namna hii haiwezi ikaondoa uchafu, haiwezekani. Ndio maana nawaambia damu ya Yesu imewakomboa kutoka kwenye hizo alama, imewakomboa kutoka kwenye hizo nyayo, imewakomboa kutoka kwenye hayo mambo. Lakini mnatakiwa mfahamu. Msipofahamu hizo nyayo mtaendelea tu kuzifuata na zitaendelea kuathiri. Lakini mkifahamu mtaingia kwenye utekelezaji na kusema kwa damu ya Yesu nafuta nyayo za magonjwa zilizowekwa kwenye ukoo wetu. Kwa damu ya Yesu nafuta nyayo za ugumba. Kwa damu ya Yesu nafuta nyayo sijui za tabia mbovu, za uchoyo, za uongo, za uchawi. Kwa damu ya Yesu nafuta kwa sababu damu ya Yesu imeshaachiliwa ili kutufanya tusifuate nyayo. Kama familia ilikuwa ni ya kishirikina na ya kiganga, mimi nakwambia ni nyayo zimetengenezwa. Watoto wote wanaokuja lazima watakuwa watoto wa kwenda kwa waganga, watakuwa watoto wa kufuata mambo ya kupiga ramli. Hawawezi kukaa huku mjini mpaka warudi nyumbani waende kuangalia kwa mtaalamu. Kwa nini? Kwa sababu nyayo, wazazi wao ndio wameseti hizo nyayo, kwamba hakuna maisha bila mganga, kwamba hakuna maisha bila kupiga ramli, hakuna maisha bila kwenda kupiga bao, hakuna maisha bila kuvaa ilizi. Wameset hizo nyayo. Kwa hiyo watoto wanaokuja wanafuata hizo nyayo. Sikia neno la Bwana, anasema tufahamu kwamba tumekombolewa kwenye nyayo ambazo wazazi wetu wameturithisha, tumekombolewa. Kwa hiyo ni jukumu letu kufuta, kusema Bwana, kwa damu ya Yesu nafuta nyayo za kwenda kwa waganga, nafuta nyayo za kichawi, nafuta nyayo kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana unaona kuna watu wengi tunawaombea hapa, wanasema huyu ni wa kwetu, lazima abebe mikoba yetu. Kwa nini abebe mikoba? Kwa sababu wanatakiwa wafuate nyayo.
Na ukikataa utashangaa, utafuatiliwa, utafuatiliwa. Kama ni ndoa itapigwa hiyo ndoa mpaka unasalimu amri namna hii, unafuata nyayo, unachukua hiyo mikoba, unachukua hiyo mikoba. Lakini ninazo habari njema jioni ya leo ya kwamba haiwezekani. Yesu alisha mwaga damu ili kutupa jeuri, ili kutupa nguvu ya kukataa mikoba ya kishetani, ya kukataa nyayo za kipepo, ya kukataa magonjwa ya kurithi, ya kukataa tabia za kishetani. Alifanya baba yangu sawa, lakini mimi sina, ninakataa huo uhalali wa kurithi tabia ya baba yangu. Aliumwa baba yangu sawa, mimi ninakataa uhalali wa kuchukua ugonjwa wa baba yangu, kwa sababu damu ya mwana kondoo imemwagika ili kufuta hizo nyayo. Anasema nanyi mfahamu, nanyi mfahamu. Msipofahamu nyayo zitawatesa. Mtakuwa Wakristo lakini bado mtaenda kwa waganga wa kienyeji. Mtakuwa Wakristo bado mtaamini kwenye kuvaa hirizi. Kwa nini? Kwa sababu hamfahamu uweza ulio katika damu ya Yesu Kristo. Nina habari njema jioni ya leo kwamba damu ya Yesu Kristo inashinda yote ya dunia. Damu ya Yesu Kristo inaondoa nyayo za magonjwa ya waliotutangulia. Damu ya Yesu Kristo inaondoa nyayo za tabia mbaya za wale waliotutangulia. Damu ya Yesu Kristo inaondoa. Glory be to God. Unashangaa watu wamewekewa nyayo kwamba kama baba alikufa kwenye umri huu, wote wanaofuata hawawezi kuvuka ule umri. Nyayo zimesetiwa namna hii, wakifika hapa lazima. Babu aliugua kichaa, unakuja kushangaa, sijui mtoto wangapi kichaa, sijui mtoto wangapi kichaa, sijui mtoto wangapi kichaa. Kwa sababu gani? Kuna nyayo zimewekwa. Kwa hiyo lazima mfuate hizo nyayo. Kama hamtafahamu uwezo ulio katika damu ya Yesu Kristo, wote mtaugua vichaa. Kama msipofahamu uwezo wa damu ya Yesu Kristo, wote mtapata hayo madhara. Juzi kati kulikuwa na familia moja ilipoteza watu kama wanne watano kwa mfululizo namna hii. Sasa kwenye msiba mimi nimekaa tu namna hii, nasikia watu wanaongea, nasema inabidi lazima kikaliwe kikao cha ukoo. Kwa nini mambo haya, misiba hii imefululizana namna hii? Kwa nini? Kwa nini? Sasa nikawa nawasikiliza, naona wanavyopapasa papasa, hawaifahamu vizuri Biblia, lakini ni kama wanakiufahamu kidogo. Mwingine akasema lazima wenzetu zamani walikuwa wanavaa magunia kwenye Biblia, sijui wanafanya nini. Kwa hiyo na sisi lazima tukae tuulizane. Hata wangeulizana namna gani, nyayo zikiwa zimeshasetiwa namna hii, lazima ziwatafune mpaka mtakapofahamu. Anasema nanyi mfahamu, nanyi mfahamu. Nguvu ipo kwenye kufahamu. Hujafahamu uwezo wa damu ya Yesu Kristo, oh, mimi nakwambia utashangaa. Babu alikuwa mlevi, baba anakuwa mlevi, mjukuu anakuja mlevi. Kwa sababu gani? Nyayo, nyayo. Huwezi ukafuta nyayo zilizowekwa na wazee, haiwezekani, isipokuwa kwa damu ya Yesu Kristo. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Huwezi ukafuta nyayo za roho ya kikahaba zilizowekwa na mabibi, zilizowekwa na mashangazi. Unashangaa tu watoto wanakuwa wanabadilika. Huwezi ukafuta hizo nyayo isipokuwa umewasokomeza watoto wako ndani ya damu ya Yesu Kristo. Haleluya kwa mwana kondoo. Unawaambia ili wafahamu kwamba damu ya Yesu Kristo ndiyo pekee inayoweza kukutoa kwenye nyayo. Kwa hiyo usije ukafikiri hata wakati mwingine watu hawataki wokovu. Anatamani ndani, lakini kuna nyayo zilizotengenezwa na wazazi wake kwamba mimi ni wa dini fulani, siwezi, hii dini ni ya babu yangu na babu yangu na babu yangu. Kwa hiyo nyayo zimewekwa namna hii. Hata kama hiyo dini ni ya kuabudu matambiko, nasema hii ndiyo ya baba zangu, hii ndio kama mama Msamaria. Kwa hiyo inahitaji maombi na hawa watu kufahamishwa uwezo wa damu ya Yesu ili wazaliwe mara ya pili, waweze kuwa na uhalali wa kuitumia damu ya Yesu Kristo. Jioni ya leo nahitaji mtu mwenye ufahamu anayeweza kwenda mbele za Mungu na kumwambia Bwana, nafuta kwangu na kwenye kizazi changu, nafuta Fuata, tunafuta hizo zote, tunaachilia nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo, nyayo za utakatifu, nyayo za unyenyekevu, nyayo za kuomba, nyayo za kumcha Mungu aliye hai, nyayo za kumpenda Bwana. Mimi na kizazi changu, mimi na taifa langu, oh, ni nyayo za Kristo. Hatutaki nyayo za mtu mwingine awaye yote. Glory be to God.
Amen.
Jesus. Sasa no shetani. Sasa shetani ukimwangalia Ibrahim, labda kabla sijakwenda, ukimwangalia Ibrahim alipokuwa amekwenda kule Misri, alisema uongo kwa sababu aliogopa mke wake atachukuliwa afu yeye atauawa, kwa sababu mke wake alikuwa mzuri. Akasema, Bwana wewe akikuuliza sema wewe ni nani? Ni dadangu, sio mke wangu. Kisema mimi ni mumeo, wataniua mimi alafu wakuchukue. Yaani alivyofanya vile alikuwa ametengeneza nyayo. Isaka alivyokuja na yeye alisema uongo ule ule. Yakobo alivyokuja na yeye uongo akapita mle mle. Kwa nini? Ibrahim aliweka nyayo. Aliweka nyayo, watoto wakafuata. Watoto wakafuata. Umezaa nje ya ndoa, umetengeneza nyayo. Angalia watoto watakavyokuja. Watapita humo humo. Umeamua kuvunja ndoa na kutoa talaka, umetengeneza nyayo. Watoto wakija watapita humo humo, watapita humo humo. Watapita humo humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani alipotuingizia dhambi, alifuta mwenendo, alifuta tabia ambayo Mungu alitukusudia tuwe nazo. Na ule mwenendo ulipaswa uonekane katika ndoa zetu, ulipaswa uonekane kazini kwetu, ulipaswa uonekane kila mahali, lakini ulifutwa. Kwa hiyo ile hali ya upofu ilitufanya tusijue namna ya kuenenda kwa jinsi inavyostahili. Ndio maana baada ya kuokoka, baada ya kufumbuliwa macho, Paulo anawaambia Waefeso sura ya 5 mstari wa 8. Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Mmekuwa nuru katika Bwana. Kwa hiyo enendeni katika hiyo nuru. Lakini kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa. Maanake tunapookolewa tunakuwa tumeitwa katika mwito fulani. Kwa hiyo anasema tuenende katika huo mwito. Manake kuna nyayo tumewekewa za kuenenda kwazo, tuzifuate hizo. Ndio maana anasema Kristo amewaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Tumeitiwa huo wito wa kufuata nyayo za Kristo. Ndio maana Kristo alipokuja akaturejeshea mwenendo tulioupoteza, akaturejeshea. Ukiangalia kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya pili mstari ule wa 25 na wa 24, 24, 25, anasema pale, anasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu, alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake tuliponywa. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Kwa hiyo Kristo alipokuwa pale msalabani, ndio alikuwa anatutengenezea nyayo. Alitengenezea nyayo ili tufuate. Alizichukua dhambi zetu katika mwili wake, tukiwa wafu kwa mambo ya Ana set nyayo. Tutoke kwenye ufu, tutoke kwenye mambo ya giza, tuanze kutembea sasa kwenye mambo ya haki. Anatutengenezea nyayo. Baada ya hapo sasa ndipo Petro anatueleza sasa, anasema kwamba maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, amewaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Sasa kesho nitakueleza maana ya kielelezo ni nini. Kuna vitu kadhaa hapa vya msingi. Kielelezo, swala la akawaachia. Kwa nini atuachie? Kwa nini atuachie? Kuna swala la kufuata, kuna swala la kufuata, alafu tutaingia tuzione baadhi ya nyayo ambazo Kristo ametuachia ili tuzifuate. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to God. Simama kwa miguu yako jioni ya leo tunapokwenda kumsihi Bwana. Kumbuka kwamba ametuambia bayana kwamba tumeupokea mwenendo usiofaa kutoka kwa baba zetu. Maana yake tumepokea nyayo, tumepokea alama, tumerithishwa. Ziwe ni alama za magonjwa ya kurithi, ziwe ni alama sijui za ugumba, ziwe ni alama au nyayo za mienendo mibaya kwa maana ya tabia za uchoyo, uchawi, ziwe ni alama labda za kifo, kwamba utakufa kabla ya kuvuka umri huu. Ziwe ni alama zozote ambazo zimetengenezwa, ziwe ni alama za kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwamba watoto wetu wote lazima watafuata nyayo hizi za kwenda kwa waganga, za kwenda kwa wachawi, za kwenda kwa mizimu. Watoto wetu wote watafuata nyayo hizi za ulevi na uzinzi. Ni nyayo ambazo tumerithi kutoka kwa baba zetu. Oh, ningekuwa mimi ndio wewe, ningeanza kumwambia Mungu ninatubu kwa sababu ya nyayo ambazo wazazi wetu wametuachia. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako la uzima. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye enzi yote, umesema na sisi e Bwana mabwana kwa habari ya kuzifuata nyayo zako Jehova, na sisi hatuwezi kuzifuata nyayo zako isipokuwa tumezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika e Bwana. Baba, tunaomba kwa ajili ya wenzetu wote ambao hawaelewi wala hawajui umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili e Bwana. Wanadhani wanaweza ukazifuata nyayo zako kwa nguvu zao wenyewe, lakini haiwezekani e Bwana. Baba, tunatubu kwa ajili yetu na wenzetu wote ambao hawajaokoka, na wenzetu wote ambao Bwana hawajakubali kukupa wewe maisha ili wazaliwe mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika. Ndiyo maana e Bwana, wamekuwa wakienda kanisani lakini wanashindwa kutenda mapenzi yako. Wanakuwa wanakwenda kwenye ibada lakini wanashindwa e Bwana kuzifuata nyayo zako. Sababu mojawapo ni kwa sababu hawana mbegu ya Mungu ndani yao, hawana uzao wa Mungu ndani yao. Oh Bwana, tunaomba katika Roho Mtakatifu. Wengine ni waume zao hawajaokoka, wengine wake zetu hawajaokoka, wengine watoto wetu hawajaokoka, hawawezi kufuata nyayo zako e Bwana, isipokuwa umeingiza mbegu yako ndani yao. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, tunaomba e Bwana rehema kwa ajili ya watu wa Mbezi, e Bwana mabwana Msigani, shina namba 5, Temboni e Bwana, kwenye taifa hili, watu ambao Bwana wanapinga wokovu, watu ambao Bwana mabwana wanaishi maisha ya dini tu e